Hello, mambo vipi bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, leo tumepata nafasi ya kuja mpaka home kwa mrembo anajulikana kama Nicole Joyberry. Nafikiri wengi mnamfahamu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii, kupitia na mambo yake ambayo anafanya, maisha yake na namna pia ambavyo yeye yupo. Kwa hiyo tutapiga naye story nyingi sana kujua maisha yake, kujua origin yake na vitu vingine kama hivyo. Nicole Joyberry ndani ya W News. Nicole, mambo?
Mambo poa.
Uko poa? Mbona umepoza?
Ndo nilivyo, sijapoa.
Okay. Nicole, watu wengi ambao wanakufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii hasa Instagram, wakikuona wanakuona kama ni mtu fulani hivi wa mbele mbele, yani kama sio Mtanzania, ni kwa sababu ambavyo unajiweka namna ambavyo you keep yourself. Labda tulitamani kujua kwa ufupi, utuelezee history ya kwako wewe, origin yako wewe, wewe ni mtu wa wapi, labda jina lako kabisa ni nani na unatokea wapi?
Mimi ni Mpare na Mhehe. Baba yangu Mpare, sijui Mpare wa wapi, lakini Mpare, mama Mhehe wa Iringa. Kwa hivyo mimi ni Mhehe. Napenda kujiita Mhehe kwa sababu nimekulia Iringa. That's that.
Jina lako kabisa apart from ile jina.
Nicole Joyce Berry. That's that. Na majina ya kwenye passport sio lazima kila mtu ajue, lakini naitwa Joyce. Ila kinyumbani ile mtu amezoea Niko, Niko, mama Niko. Mimi ni Niko tangu mdogo, lakini na majina ambayo mengine matatu kama Mtanzania mwingine.
Okay.
Yeah.
So far Nicole Joyberry tunakuona tu kwenye Instagram na tunakuona pia, tumepata nafasi ya kuona kwenye video ya Harmonize Bedroom. Umechukua umaarufu sana kwa kipindi hichi. Nicole, labda ulikuwa wewe unajishughulisha na nini apart from video vixen ambayo tumekuona kwenye video ya Bedroom? Labda kitu gani ambacho hasa wewe unajishughulisha tofauti na mambo mengine?
Mimi sio video vixen, mimi mkulima. Mimi najishughulisha na kilimo.
So far tumekuona kwenye Bedroom, ndo first video ya kwako kufanya ama labda utakuwa una mwendelezo wa kuendelea kufanya video vixen?
No, sina plan ya kuendelea kufanya video shoot ya mtu yoyote, lakini nimewahi kufanya video ya Chege Chigunda na Vanessa Mdee. Nimefanya pia Uno ya Harmonize na Bedroom ya Harmonize, na sitarajii kufanya nyingine.
Okay. That's good. Labda tuzungumzie namna ambavyo unaonekana, muonekano wako. Muonekano wako bwana umekuwa unazua gumzo sana kwenye mitandao. Watu wanabaki hoi hoi, yani hawaelewi. Labda tunatamani kufahamu, is this how you were? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna picha fulani ambayo inasambaa ikikuonyesha kwamba haukuwa hivi kama ambavyo uko sasa hivi. Kuna watu wanasema sasa hivi bwana umejipimp nini na vitu vingine kama hivyo. So far kuna kitu gani ambacho umekifanya kwenye mwili wako ambacho sasa hivi kinatufanya watu tuwe hoi?
Unajua mimi watu wananichosha sana, alafu huwa sipendi kujibizana na binadamu kwa sababu end of the day hakuna anayenisaidia. Unapotaka nisijibadilishe miaka nenda rudi, unakuwa unanitakia nini? Kama mtu anakutakia mema, anatamani wewe ung'ae kila siku. Usipokuwa unang'aa, unawaridhisha wao. Na mimi kama my enemies are out there not breathing well kwa sababu I'm glowing nicely, yani I want them to suffocate, wafe kabisa. Sijajifanya kitu, ila miaka inapozidi kwenda mtu unabadilika, sorry, unabadilika. Maana mtu unabadilika zaidi ya miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo mimi sijajifanya chochote cha tofauti. Yeah, nafanya mazoezi na kula vizuri na nafuatilia balanced diet, ila cha zaidi sana hakuna. This is how I am. Hiyo picha unaongelea huko, kwanza sijaiona. Cha pili, kama umeiona sio mimi, hawezi akawa mimi. I've been lit all my life. That's it.
Na watu wanasema kwamba Nicole Joyberry bwana amefanya plastic surgery kujiongeza maumbile yake. Is this true?
Walinilipia. Unajua Watanzania tunapenda sana kurukia rukia mambo. Unaposema plastic surgery unaongelea pesa nyingi sana, yeah? Alafu kitu kingine, kama mimi sijakulipia, sijahakikisha, kwa nini wewe yanawahusu sana? That's my look. Kama mtu anaumia kwa sababu naonekana vizuri, that's their problem. Mi sijafanya plastic surgery.
Mazoezi, kula vizuri, invest in your kitchen. That's it. Invest in your kitchen. That's it.
Let's talk about your skin color. Wapo ambao wanasema Nicole Joyberry bana ametumia sana kitaulo kwa sababu before way back hakuwa hivi, hakuwa na rangi hii. Is it true kwamba kuna kitaulo kidogo kimetumika hapa?
Mimi mweusi. I'm dark. Maybe caramel. Sio mweupe. Ukitumia kitaulo si unakuwa mweupe. You can see me, I'm dark. I'm very dark. Yani mweusi. Sasa kitaulo nimetumia ili niweje? Ningetumia kitaulo ningekuwa mweupe. Maana ningenunua vitaulo vya pesa yoyote ile. Kwa hiyo sijatumia kitaulo kwa sababu hii ni rangi yangu, I'm dark, mweusi. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutazama haraka haraka na mtu ambaye labda anatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano, akikuangalia kwa haraka haraka anaweza akasema ili kumpata huyu Nicole Joyberry inabidi nijiandae kinoma noma, kwanza niwe na mtonyo wa kutosha ili niweze kumhandle kwa namna ambavyo yupo, kwa sababu you look expensive by the way. Labda Nicole Joyberry, ukitaka kuingia kwenye mahusiano ni vigezo vipi ambavyo unaviangalia kwa mwanaume ambaye you wanna get into relationship?
Awe mweusi. I love dark people. Dark men are the best. Awe mweusi. Asiwe anapenda kutoa sana mambo yetu ya ndani. Awe msiri, mweusi, msiri. Pesa zake za kawaida. Unajua mapenzi sio pesa. Ila ikikosekana kabisa, mapenzi yanapungua, mwishowe yanakata. Yaani huwezi ukasema Nicole niwe na wewe leo, hauna pesa. Nitakuwa na kudanganya. Yaani kwa nia nzuri tu nitakuwa na kudanganya kwa sababu tukikosa kabisa pesa, mi nitapunguza mapenzi haki ya nani na mwishowe yatakwisha. So awe na pesa za kujikimu yeye kidogo, kunijali na mimi kama mtu wake kidogo sana. Ya nikitaka kwenda saluni I see a nice, nice hair. Nikiona basi kuna kitu kizuri, nguo nzuri, viatu vizuri, kuna kiwanja mahali, kuna kagari kadogo dogo ka bei ndogo, yani aweze kununulia hivyo vitu vidogo vidogo avifanye. Yeah, hiyo hapo tutaenda sawa. Au mweusi msiri, hela za kujitosheza kidogo tu, hata sio nyingi. Apende watoto, mimi napenda sana watoto, apende wazee, yani awe na huruma. Mapenzi bila huruma sio mapenzi. Awe na huruma. Yeah, awe mstaarabu. Yeah.
Kutokana na muonekano wako ambavyo upo, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sana, labda kwenye social network zako and everywhere you go?
Social networks napata comments kutoka kwa watu mbalimbali, wapumbavu na wenye akili. So changamoto ninazozipata in real life ni ninapotembea kwa miguu, labda natembea tu, I'm just trekking, watu kupiga piga makelele yasiyo na msingi. Changamoto nyingine ni wanaume kunisumbua sumbua fulani hivi. Yani hivyo sio nyingi.
Hapo hapo kwenye wanaume, are you in relationship?
I'm single. Na kingine, unaponiuliza are you in a relationship, mimi huwa najibu kwa kuangalia, inategemea nani ananiuliza hilo swali. So mimi niko single.
Kwa nini umesema hivyo? Inategemea na mtu ambaye anakuuliza. What do you mean?
Sasa Bill Gates anakuja hapa ananiuliza, Nicole, upo kwenye mahusiano? Oh please Bill Gates, I'm very single. Nitajibu I'm single. Mahusiano gani? Haya, aje tena na mtu aeleweke eleweki, are you in a relationship? Ili kuepuka usumbufu nasema yes, a very serious one. Yani utapewa bunduki sasa hivi ya mkiani. Yeah. Inategemea nani anakuuliza hilo swali.
Sawa. Katika muonekano wako hivi ni unaweza ukatumia gharama kiasi gani katika muonekano wako, kwa maana ya kwamba mavazi, nywele, yani wewe ni gharama kiasi gani ambayo unaweza ukatumia?
Mimi miaka miwili mitatu iliyopita nilikuwa very complicated katika mavazi. Nilikuwa napenda kuvaa vitu original, let's say Gucci na LV. Brand yangu kubwa ilikuwa Louis Vuitton. Ndo nilikuwa napenda, very expensive.
Yeah, tunaongelea handbags, viatu, nguo, mpaka nguo za kulalia. So kwa sasa I don't really care kwa sababu tayari nina vingi ambavyo I can use them. So nikiwa nyumbani naweza kukaa hivi. Hapa umenikuta nyumbani. So nimekaa kinyumbani. Napenda kiremba, napenda t-shirts na kama short ama loose pants. Ila mavazi yangu kwa sasa kiujumla bado gharama ipo. Gharama ipo. Yeah.
Mara ya mwisho kutumia gharama kubwa katika kitu ambacho ulikivaa ilikuwa ni lini na ni kitu gani na ulinunua kwa gharama ya kiasi gani?
Miezi 2 iliyopita nilikuwa Dubai, nilinunua pochi ya Dolce & Gabbana about la milioni 6 ya Kitanzania ya kwetu, somewhere milioni 5 na laki 9 na which is milioni 6. Ndio mara ya mwisho nimetumia kitu cha gharama. Kutoka hapo sijasafiri tena, kwa hiyo siwezi kununua kitu cha gharama sana hapa.
Hiyo ni pochi tu hiyo.
Yeah.
6 million.
Yes.
Sasa mtu ambaye anataka kuja kuingia kwenye mahusiano sio ajipange.
Hapana, si nilishasema awe na pesa kidogo tu za kututosha wote wawili.
Kwa mwendo huo kununua pochi 6 million, mamangu, ni hela ndogo hiyo kweli?
Kwenye ile pesa yake ndogo ndogo ya kutukidhi tutapata.
Tupate hapo ka 6 million kakununua pochi.
Hapo awe nayo. Awe nayo. Maisha ni moja tu. Ni ungwe moja tu. Maisha ni just one time. Hatuna maisha mengine. So I want to live my life the way I want, the way I feel it's good for me. Nataka kuishi maisha ambayo kesho nikianguka nakuwa nimeisha yaishi vizuri. Yeah.
Wapo ambao wanadisi sana picha zako kwenye mitandao ya kijamii. Huyu Nicole vipi bana? Mbona anapenda kujiweka very naked, avae mavazi ya kujiheshimu na vitu kama vile. Kwanza, why wewe unapenda sana kupiga picha ambazo uko free sana, kwa maana ya kwamba unaacha mwili wako wazi, lakini pia hauogopi au hauni athari labda kwa upande wa ndugu, familia, wazazi?
Ngoja nikwambie. Mimi ambaye ninapiga picha na bikinis, halafu naiposti naiweka wazi, maana yake I'm transparent. Maana yake hakuna cha kuficha sana. Epuka mtu anayejivisha visha sana muda wote kaji humo wanaoyafanya ambako hatuoni mabaya kuliko Nicole ambaye amepiga picha half naked. Yaani wale wema wema wa kujivalisha sana ndo wabaya kuliko mimi. Hilo nakwambia, huwezi jua wanayoyafanya nyuma ya pazia. Mimi naweka nje nje. Yeah, I can post my picture. Niko zangu nyumbani nimepost, ama niko in a hotel nimepost. Wao wanafanya nyuma ya pazia mabaya kulikoni mimi ninayepost.
Na kuna changamoto zipi changamoto gani ambazo labda unakutana nazo maybe kwa upande wa familia kuhusiana na picha zako, the way you dress?
Familia yangu ni familia yenye uelewa mkubwa sana. Familia yangu inaelewa huyu ana maisha yake, huyu ana maisha yake. Hatuingiliani sana kwenye private life. Tunakuwa tunaulizana uko salama kiafya na matatizo yoyote ile tunasaidiana, ila privacy hatuingilii. Siingilii privacy ya kakaangu, siingilii privacy ya mama yangu. Wao pia hawaingilii privacy yangu. Na maisha yangu ndio nayaishi, wana yao wanayaishi.
Ni kitu gani ambacho unakichukiaga sana kwenye social networks?
Judgmental people. Kwa hiyo kwa sasa mi nikipost picha wala huwa sipitii comments, kwa sababu utakuta watu wananijudge, wengine wana ma stress, wengine hawana hata hela, hawajala, wanarusha tu maneno mabaya mabaya. Mimi siofii tena social network, nakuja I'm posting, I'm going. Kama unavyoona sijamfollow mtu hata mmoja. Yeah, ni juzi tu hapa nilimfollow Harmonize, lakini nikamunfollow kwa sababu binafsi. So zaidi hapo sijamfollow mtu yoyote. Na siku nikimfollow mtu ujue labda huyo na deal naye sana. Yeah.
Umesema hapo ulimfollow Harmonize, hujawahi kumfollow mtu yoyote, lakini for the first time ulimfollow Harmonize then ukamunfollow. Is it kwa sababu ya hizi kashikashi ambazo zinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na Sarah, kwamba wewe ndio sababu ya Harmonize na Sarah ku break up?
Kwani wame break up?
It's like yeye Sarah amemunfollow Harmonize na Harmonize amemunfollow Sarah kwa sababu inasemekana kwa sababu ya ile video.
Unfollow ni break up.
Wameamua kublokiana, labda ku unfollow each other, labda wamechoka kidogo kuona sura ya mwenzie. Sijui mimi, ila mi nilimunfollow kwa sababu yani watu wengi walikuwa tu mbona mimi hujanifollow, umefollow yule, hamna sababu nyingine.
Ushapata labda mastaa ambao wamejitokeza labda ambao wanataka kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe?
Wapo.
Kama nani?
Siwezi kusema ila wapo kila siku.
Unawatolea mbavuni?
Nawatolea mbavuni.
Why?
Unajua unaposema star haimaanishi na vile vigezo vyangu vichache vile. Mweusi, msiri, awe na tupesa kidogo tu kujitosheleza yeye na mimi. Kwa kama hajakidhi pale namtolea nje.
Kwa mastaa wengi ambao walikufuata wewe unaona hawajakidhi viwango ambavyo unavihitaji hasa kwenye mtonyo.
Wengi wanakuwa na watu wao. Alafu wengi mtonyo hawana, wana jina tu. Sasa mimi sipendi mambo hayo ya jina tu, mtonyo hamna. Wewe unaona mimi ninavyoishi, napenda kuishi vizuri. Kuanzia napoishi, kuanzia napokaa, napokula, jikoni, chooni, yani napenda niwe level fulani. Sasa kama mtu una jina tu, mimi sili jina. See, I don't need your big famous name. Tonyo upo.
Hivi ukisikia mtu anasema Nicole Joyberry ni mdangaji, unamwambia nini?
Mimi namuona mpumbavu. Kwa sababu ni kidanga mimi sitapata pesa ambazo ninazipata nikiwa nafanya kazi kwa bidii kama ya ukulima shambani. Nikisema ukulima simaanishi naenda nashika majembe, matope, no. Unaajili watu, unahakikisha kazi shambani zinaenda, unasimamia, unapeleka vitu vyote ambavyo vinahitajika. Nikidanga mimi sitapata pesa hizo na nitafulia sana, sitaweza kuishi vizuri. Yeah.
Zipo story ambazo zinasema bwana Nicole Joyberry amepumzika kwa Fred Vunja Bei. Mambo ni moto moto.
No. Sijasikia hizo nyepesi nyepesi.
Zipo hizo zinaendelea kama ujumbe ndio nakwambia hivyo.
Fred Vunjabei yule namchukulia kama kaka yangu. Tumetokea sehemu moja. Halafu kingine, heshima yangu kwake ni kubwa kuliko haya maneno ninayasikia muda huu. Haiwezi kutokea, haiji kutokea. Never. Tunawasiliana lakini kwa heshima na taadhima. Dada salama, uko salama. Kaka salama, uko salama, kwisha. Yaani hiyo haipo kabisa, ni kutoa wasiwasi.
Kweli?
Kabisa kabisa kabisa, Mwenyezi Mungu ananiona.
Kwa sasa tuko single.
Kwa sasa tupo single.
Ushakufikiria kuolewa?
Yeah, nimefikiria sana.
Na mwanaume wako ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa ndio yule yule awe na sifa zile zile ambazo umesema.
Kikubwa zile tatu za kwanza kwanza. Yeah.
Okay. Ah, sawa. Nicole Joyberry, unajua wadada wengi ambao wako kama wewe kufikiria kwenda kufanya shughuli za kilimo yani ni mara chache sana, ni watu wachache sana ambao wanafikiria kwenda kufanya kilimo. Wapo ambao watatamani kufanya saloon, unajua, wapo ambao watatamani kufanya vitu vingine ambavyo tofauti na kilimo. Wewe ulifikiria kwenda kufanya kilimo na kwa nini uliamua kujikita kwenye kilimo?
Kwa sababu family history yangu ni wakulima. Hata baba yangu alipofariki niliweza kupata mashamba ambayo sikuweza kununua kipindi hicho, nilikuwa bado mdogo. Kwa hivyo kuona ile wazazi wangu wanajikita kwenye kilimo, mi pia nakuwa katika mazingira haya. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwangu kujua hapa nitaingiza shilingi ngapi, hapa natakiwa kufanya nini. Mi sipendi hela ndogo ndogo. Yaani nikiajiliwa nilipwe milioni 2 kwa mwezi, milioni 1.5 kwa mwezi, haitanitosheleza katika maisha yangu ya kawaida. Siku 30 nipate pesa hiyo, haitanitosha.
Kama shilingi ngapi hivi labda kwa mwezi ukiajiriwa unataka ulipwe?
Hiyo ajira kama hiyo Tanzania ninaweza nikaikosa. Lakini yani mimi nikipata milioni 20, 30 kwa mwezi nitashukuru sana, itanitosha.
Acha we.
Ya chini ya hapo kwa kweli utakuwa unanitesa. Kwa acha niwe napambana njia zangu nyingi nyingi. Kwa mimi Najihusisha na vitu vingi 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 kwa wakati mmoja. Kama ni kilimo nahakikisha kuna hiki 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 na hiki. Kwa niwe I'm cashing out on this one, I'm cashing out on this one. Niwe napata pesa on bulk. Sipendi pesa ndogo.
Kwenye kilimo unapata pesa ambayo wewe unahitaji ya kutosha on bulk.
Napata. Napata.
That's good. Mimi nataka unitajie mastaa watatu tu wa kiume ambao unawakubali. Watatu tu kwangu.
Harmonize is good. So far, very good.
Wa pili
Worldwide ama Tanzania too.
Tanzania.
Too. Harmonize, Jux is good.
Watatu bado.
Diamond is good. Diamond is good. Very good. Yeah.
Katika hao watatu, Harmonize, Jux and Diamond. Kwa sababu uko single, akatokea mmoja ambaye anakuhitaji kimapenzi, utaruka na nani?
Ah, hawezi kutokea bana. Maswali hapana, mimi sasa sio Mungu, haiwezi kutokea.
Inaweza ikatokea. Diamond yuko single by the way. Harmonize yuko kwenye kashikashi. Jux naye haeleweki.
Ah, haiwezi kutokea. Hawezi kunifuata, siwezi kuwafuata.
Sasa imetokea sasa Diamond anakufuata anakuhitaji kimapenzi.
Ami nitakataa kwa sababu nitashindwa kuhimili kashikashi zitakazokuwa zinaendelea baina yetu na Watanzania kwa ujumla.
Kwa nini?
Nitashindwa. Hapo nitajiogopea.
Lakini ana hela, anaweza kutimiza vigezo ambavyo unavihitaji wewe.
Wanaume wengi wanatimiza vigezo ambavyo mimi navihitaji, lakini kuna vingine vidogo vidogo vitaleta shida. Bwana bwana bwana, usiniulize zaidi, hapo panatosha.
Okay. Hivi ushawahi kufeel wivu kwa mwanaume wako unayempenda? Tangu uwe kwenye mahusiano?
Sana sana sana. Yaani mimi ni mmoja kati ya, unajua ile wanasema mwanamke atavunja nyumba kwa mikono yake, mimi mmoja wao.
Kwa nini?
Wivu wangu mkubwa huo unanivunjia mahusiano yangu mazuri sana, ama kuyafanya ya deteriorate.
Hivi mara ya mwisho kufeel wivu na mtu ambaye ulikuwa unampenda ilikuwaje? Yani embu to share experience moment hii ilikuwaje? Wivu ulikuwa ni kwa sababu ya kitu gani?
Mara ya mwisho kwanza sikumbuki. Sikumbuki.
Chochote basi ambacho kisha kutokea kwenye maisha yako ya mahusiano, ukumbuki wivu wote bana?
Mi sikumbuki bwana. Ah, sikumbuki.
Okay, basi let's make it short kwamba ni kitu gani ambacho mwanaume anaweza kafanya na wewe ukafeel wivu kwa mwanaume ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano?
Yaani nitoke na mtu wangu tuende mahali restaurant ama in a club, alafu kuwe kuna dada fulani wanapeana signs, wanapeana viishara ishara, yaani ile huwa inaniua zaidi. Yani alafu unakuwa unasikia nyepesi nyepesi, yule anatoka na fulani, alafu unakuta huyo fulani siku hiyo ndo yupo pale kwenye restaurant, alafu mtu wangu anakuwa kama wanaangaliana, wanapeana viishara. Yani huwa hiyo inanimaliza sana, naweza nikamwaga meza yake na meza yetu pia naimwaga. Yeah.
Swali lingine la kizushi. Kwa mfano ukiwa kwenye mahusiano na mwanaume kwa wiki, ni kitu gani ambacho hauwezi ukaacha kumfanyia within a week
Nitampikia, siwezi kuacha kumpikia.
apart from kumpikia?
Yaani mi nafanya vitu vingi ambavyo wanahitaji kufanyiwa mtu wangu kila siku. Yeah, kila siku.
Swali lingine la kuzushi nikuulize, unaniruhusu?
Yeah.
Unaniruhusu?
Yeah.
Mara ya mwisho kusex ni lini?
Seksi gani sasa? Kuna sex siku hizi.
Hii. Hii. Zipo nyingi?
Self sex ama sex ya mtu na mi sina partner.
Na partner wako, yes.
Niko single muda mrefu. Kwa hiyo yani muda mrefu sana mimi sijafanya. Mambo hayo ni mabaya sana kama hauna mahusiano kuyafanya, dhambi kubwa. Mi sijafanya.
Kwa hiyo ukumbuki kabisa mara mwisho ni lini au hujawahi kabisa?
Ah, nimewahi, siwahi vipi sasa? Mara mwisho sikumbuki, ila self sex ile juzi jana, sijui jana kama soma jana ile ya mimi kama mimi naoga vizuri mimi kama mimi, ile jana jana tu nachokumbuka jana, labda leo sikumbuki, ila jana.
Self sex ni ipi hiyo?
Self sex ni mtu kujiridhisha mwenyewe, maana hii kipindi ni quarantine. Kwani wewe hujui kuna corona inaendelea? Kwa hiyo labda nikupe elimu. Hii corona inavyoendelea, Hautakiwi kuwa unajichanganya sana na binadamu wengine, maana utacontaminate viruses za corona. Ni muda wa kujifungia kwako peke yako. Kwa mimi nikiwa kwangu peke yangu sasa nitafanya na nani? Si nitajifanya mwenyewe kwa vitu tofauti tofauti ambavyo vitanifanya niweze kuridhika. This is quarantine period. Unaruhusiwa kujiridhisha. Na mimi nafanya hivyo. Yeah.
Hivi unajua tukimwangalia Nicole kwa haraka haraka ni dada fulani hivi yule ambaye dada kapike hichi, dada kafanya hichi. Hivi ni unachukua time ya kukaa home kupika nini?
Yaani mimi ni mtu ambaye nashinda nyumbani 90%, 10% ndio nimetoka nje. Mimi ni mtu wa nyumbani. Kwa mtu anayenijua vizuri, anajua mimi ni mtu wa nyumbani. Sili huko nje mara kwa mara. Napika mwenyewe. I prefer cooking myself. Yeah. Mimi ni mtu wa nyumbani kuliko nje.
Kitu gani ambacho unapenda sana kupika ukiwa home?
Ugali, matembele, dagaa na samaki, salmon fish.
Ni kitu gani ambacho unapenda sana kufanya ukiwa idle?
Kama sitafanya mambo mabaya mabaya kuanzia miaka 18 nikiwa mwenyewe idle, basi nitaangalia movie. Nisipoangalia movie basi nitakuwa natengeneza mahusiano, labda nitakuja, labda atatupelekea kwenye ndoa na watu. Huwezi jua. Kwa hiyo kuchat chat na binadamu wa kawaida inaruhusiwa. Kama sichati na watu wa watu ama watu ambao wako single, basi napika ama naangalia movie hivyo.
Hivi umeshawahi kumtongoza mwanaume?
Nimewahi, lakini nilikuwa natumia vinjia fulani. Sio sikumwambia nakutongoza na kutaka. Niliwahi, alinikubalia haraka haraka.
Kwa huko unamlea eh?
Asikumlea.
Unajiweza?
Kiasi. Alikuwa anaonekana anajiweza, ila ukishamsogelea ukamzoea hajiwezi chochote. Jina tu.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako Nicole. Au kuna mtu mna maswali huko cameraman? Kuna swali ambalo unatamani kuulizwa labda?
Hakuna.
Usiniulize mimi swali.
Hakuna la kukuuliza.
Yaani chochote cha kuniuliza.
We nani?
Mimi naitwa Mchaga OG.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Sikutaki kimapenzi. Wewe mweupe, mimi sipendi watu weupe, napenda watu weusi. Asa mbona mdogo mdogo afu umeajiriwa? Una umri gani wewe?
Miaka yangu naomba iwe private kidogo.
Okay. Sawa, sina swali lingine.
Nashukuru kwa time yako.
Thank you.
Bwana, tulikuwa na Nicole Joe Berry. Nafikiri tumesikia vitu vingi sana na tumepata nafasi kubwa ya kumfahamu kwa wale ambao tulikuwa tumfahamu, kwa sababu wengi tulikuwa tunaona tu kwenye mitandao ya kijamii, hasa zile picha zake za najua unajua picha zake hizo hizo, lakini leo tumepata nafasi ya kumjua, kumfahamu na kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Baba Naiya, bila kumsahau mzee scientist Santos Tosi yake. Mchaga OG kutoka Wasafi Digital Fresh.